Wewe mwanangu Msaga.
Oa eh.
Mwanangu mimi naamini wewe ni mwanangu sana.
Naelewa mwanangu, naelewa.
Umeona?
Sahihi. Najua mwanangu.
Na nakukubali kinyama. Umeona?
Serious.
Mwanangu mimi sielewi. Unavyoniona mimi mwenzako hapa. Mimi naama mwanangu. Mimi naama. Wewe ni mwanangu sana. Kwa hiyo nimeona si vema mimi kuondoka kabla sijakuaga. Itakuwa yani kitu ambacho kwanza hakipo vizuri. Umeona? Kama unavyoona begi la mimi naama. Mazingira pale geto mimi yamenishinda. Sababu pale nyumbani pale magetoni nakoishi, mwanangu Dula, mwanangu Chidi, bado ajina yenyewe pale wamenikataa kabisa. Umeona?
Uhakika.
Kwa hapa mimi unavyoniona, hapa mimi naelekea lodi. Sijui nichukue Kenta, sijui nichukue Fuso.
Sema sikia ndugu yangu. Mimi kushauri kitu kimoja. Unajua nini mwanangu?
Ndio.
Wewe kwenye vile vitu vya ghetto pale. Yaani kwa wingi wa vile vitu vya ghetto pale ninavyoelewa mimi.
Ndio.
Ungefanya mpango uchukue fuso.
Kwa hiyo nishauri mwanangu nichukue Fuso.
Uhakika mwanangu, yani serious.
Oya wanangu sana. Yani stori za maskani ile mmebadilisha sasa hivi, badala ya kuongelea mambo ya ngada kupuliza nini ile vitoto vitoto nini vimesumari watoto 2000 nini watoto 3000 4000 5000 nini. Sasa hivi mmeacha mitikasi, mnaongelea mafuso manini yani ile mahama nini yani kwa matajiri. Wewe unahama, huyu ana fuso, sio anakushauri uchukue fuso uachane na hama. Hivi nyinyi mna akili kweli? Mna akili? Sasa maskani mnafanya nini hapa? Yaani hama na fuso ipi inakimbia sana? Kwa sababu hama ni gari ya Kimarekani, ni gari mpya na ya kisasa na inauzwa bei mbaya na inakimbia kuliko fuso. Wewe umekaa unamshauri mwenzio eti aachane na hama achukue fuso. Tripu shamba tripu gereji, tripu shamba tripu gereji. Hivi mna akili kweli? Na wewe unaoshauriwa nini? Nilikuona mtu wa maana, umevaa kibaragashia, nikajua una akili kama za mashema ustazi, kumbe na wewe ni bogazi tu, huna kitu. Alafu na wewe unaita msaga. Msaga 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 nini? Mimi nilipokuona unaitwa Msaga nikajua ni mtu wa maana. Unaweza ukachukua akili zako ukasagasaga ukafanya kama unga, ukatia kwenye maji ukakoroga, ukampa mwanao akanywa. Akawa na akili timamu. Unamshauri pia upumbavu. Allah! Aachane na hama eti ajichukue fuso, tripu shamba tripu gereji. Hivi mna akili kweli nyinyi? Hivi hama na fuso ipi inakimbia kweli?
Mwanangu sema wewe unazingua. Alafu mimi nilikonaga wewe una pointi kubwa sana. Nikajua labda umevyokuja hapa unaweza ukanishauri hata kitu. Umeona? Alafu dakika za mwisho unaanza sijui kunielekeza sijui ama sijui nini. Wewe unajua tumeanzia wapi? Kwanza tulikuwa kwenye mada gani kwanza?
Sasa kama mlikuwa kwenye mada gani ndio mniambie mlikuwa wapi? Sasa hivi mpo wapi? Na mimi niungane umo umo tujue tunaenda wapi, tunaishi wapi.
Unajua mwanangu mimi sikuelewi kabisa, mimi sikuelewi kabisa. Sasa sikia. Hapo utabaki peke yako. Sasa ongea peke yako, mimi naondoka.
Oe, unazingua mwanangu. Yaani unazingua kichizi yani.
Na wewe unaungana na mwanao.
Unazingua kichizi mwanangu. Wewe unakuja kuja tu na makaptula yako hapa tuelewe ukotoka ueleweki, unakuja unaingia mada zikuelewe. Unazingua kichizi mwanangu. Sasa ngoja tukuache mwenyewe.
Kwa unaona nikataa.
Serious mwanangu, mimi nakukataa. Uhakika.
Sasa kila mtu ananikataa. Huu uzalamu utanipeleka wapi? Huu uzalamu sio kitu kizuri. Kweli mimi mada sijui imeanzia wapi, imeenda wapi, imeishia wapi, lakini nimeunga umo umo, nimejichanganya kama chura anavyojichanganya kwenye msafara wananilii wa kenge. Ila uzalamu. Sasa hapa nitaongea na nani? Shapata wazo. Hapa inabidi niongee na upepo kwa sababu mimi ni mzalamu, yani hapa uzalamu mwanzo mwisho. Hata hapa naongea na upepo. Oya upepo mwanangu, njoo tuongee.